E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kutia neno kuhusiana na Kajala Masanja kuweza kutaarifu umma kwamba bwana tayari rasmi kaingia katika mahusiano mapya. Tayari rasmi kaingia katika mahusiano mapya. Ameweza kuambia mashabiki zake na kuthibitisha hilo. Ameweza kuonesha zawadi ambazo kaweza kuletewa na bwana yake ambaye ni huyu ambaye yupo naye kwa sasa hivi katika mahusiano. Hatumfahamu bado ni nani. Watu wengi wanaenda mbali zaidi, wanasema labda atakuwa ni Harmonize, lakini wengine wanakataa, wanasema sio yeye bwana. Na mimi pia naungana na hao wanaokataa kwamba inawezekana sio Harmonize, akawa ni mwanaume mwingine, kwa sababu Harmonize tunaona sasa hivi yuko na warembo wengine kabisa, unajua zile. So yeah. Na hapa bwana, kitu ambacho Juma Lokole bwana ameweza kukifanya ni baada ya Kajala Masanja kuwa ameposti video kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story ambazo zinaonyesha bwana akiwa ameletewa zawadi ya chocolate na zawadi zingine, watu wakawa na disi kwamba ametoka kununuliwa Range Rover mpaka kupewa chocolate manini, unajua zile, ambapo Juma Lokole amekuja na kuandika hapa, anasema kwamba mimi ni nani nisipokee hizi zawadi baby. Kajala Masanja na mungoja boda fike, na mungoja boda fike. So huyu hapa Juma Lokole pia naye anataka zawadi. Mwingine akaja akasema hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Akaja akasema kwamba na ukubwa wote huu anafurahia kupewa zawadi ya chocolate. Yeye akaja akasema kwamba huyu sasa hivi atamkondesha, kwamba huyu wa sasa hivi atamkondesha vichocolate kweli. Yakaja akasema kwamba atakuwa akajizawadia mwenyewe, amrudishe konde, amrudishe konde. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwanza kwa umri wake huo chocolate ni ya kuposti kabisa na kustua watu jamani, hebu watu kwanza bwana. Yakaja akasema kwamba yani kwenye renji, yani kwenye renji mpaka kwenye chocolate kweli. Anasema walai, Mwenyezi Mungu atuangazie. Kwamba bwana Kajala Masanja akatoka kwenye Range Rover mpaka kununuliwa chocolate. Kwa sababu kwamba Kajala zawadi zako ni tiketi za ndege, viwanja, kwamba viwanja mtaji sio viwanja na mtaji sio chocolate kama watoto wadogo wa boarding school. Mwana bwana akanyosha mikono juu. So hapa anasema zawadi za Kajala Masanja ni tiketi za ndege, maviwanja, mitaji, lakini sio chocolate kama watoto wadogo wa boarding school. Yakaja akasema kumbe mashangazi na wao pia wanapenda michocolate. Anasema mimi ni kazanigi, wanapelekeaga vitenge na mabaze sijui ndo nini. Anasema kwamba asante kwa kunifungua akili. Shangazi yangu hata mimi nitaanza kumpelekea chocolate. So huyu hapa naye anavyoonekana ni kwamba ana shangazi yake mmoja hivi. Yeah, amazing kweli kweli. Kwa sababu kwamba mtu mzima kawazawadiwa vipipi haipendezi aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumove on jamani ni ngumu sana aisee. Mwingine pia akaja akasema kumove on ni ngumu sana yani. Hivi daily kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Dairy Milk nazo ni za kutupostia jamani, umri huo na watoto wa Bukumbili wafanye nini sasa? Yakaja akasema kwamba unaweza kukuta baby ni Mario, maana kwa kushare hawajambo. Yakaja akasema bwana wa mchongo huyo. Mwingine akaja akasema kwamba umeona yani chocolate mtu mzima analetewa jamani. Mwingine pia akaja akasema jamani, kwani hamuoni hizo perfume ila wabongo? Kwa sababu kwamba kutoka kwenye cheni za dhahabu mpaka chocolate ya kudadadadeki kweli bongo nyoso. So watu wengi hapa naona kama wamezikataa bwana hizi zawadi mwamba alizozitoa. Sasa nadhani hata mwamba kule pia aliko, nadhani akiona hizi comment za Watanzania anaona du, nini tena hiki jamani, mbona kama wananikataa? Unajua zile mbona kama wananikataa. Mwingine pia akaja akasema kutoka kwa kuzawadiwa Range Rover mpaka baby wa chocolate. Akaja akasema kwamba anasema kwamba mate amenijaa jamani, nina njaa mimi. Kwa sababu kwamba mimi ndio maana star wangu atabaki kuwa Elizabeth Michael tu.
Yaani mdogo akili kama nini. Sasa kweli miaka 40 una snap Dairy Milk kweli? Mwingine pia akaja akasema kwamba sisi kama Team Konde bado tuna discuss kuchukua range letu, yeye anatuletea vitamtam. Akaja akasema umri wake huo sio wa kupewa chocolate jamani. Kwa sababu kwamba jamani, Kajala Masanja ameanza kuwa level za mwanangu, kufurahia chocolate kama zawadi. Akaja akasema Kajala Masanja huyu huyu wa Kajala wana Kajala Tundo sasa hivi anahongwa Dairy Milk chocolate kweli? Akaja akasema chocolate. Akaja akasema sasa ndio nini hiki? Kwa sababu kwamba mtu anatoka kuzawadiwa Range Rover mpaka pipi jamani kweli? Yani imekuwa ni gumzo. Imegeuka kuwa gumzo kweli kweli. Watu wana mdisi wanadisi kweli kweli kwamba ametoka kuzawadiwa vitu vikubwa mpaka sasa hivi anazawadiwa vitu vidogo vidogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba watu na mapenzi yao mapya. Yakaja akasema kutoka kwenye Range mpaka kwenye chocolate pipi biskuti kweli. Yakaja akasema kumbuka hata Konda alianzaga na maua jamani, kwa nini lakini? Yakaja akasema baby anafichwa kama utumbo wa samaki. Kwa sababu kwamba kweli kutoka kwenye Range Rover mpaka chocolate kweli alibeba msalaba, yeye ndiyo baba, yeye ndiyo mama. Yakaja akasema umri wako wenzako wanapewa nyumba na magari se. Kwa sababu kwamba ingelikuwa hampatani ungemcheka na kumchamba kwa hizo chocolate, ila kwa kuwa mna manake huyu anamwambia Juma Lokole sasa kwamba angelikuwa hapatani na Kajala Masanja angemcheka na kumchamba kwa hizo chocolate, ila kwa kuwa mnafiki anamsifia, hata akikutana atamwambia umependa kwamba kwa kuwa mnafiki unasifia, hata akikutukana utamwambia umependa tusi lake. Sote tunajua kuwa wewe ni mnafiki. Anasema ulikuwaga unamsemaga vibaya, kwani hatujui? Yakaja akasema kikubwa ana furaha hata kwa hicho kidogo alichopewa. Mwacheni jamani, mnaomsema eti katoka kwenye renji hadi kwenye pipi, kwani inawahusu nini? Okay.